Huwa kuna watu mnasikia wanajiita mitume. Halo? Huwa tunasikia kuna watu hata leo wanajiita mitume. Mtume ni nani? Kwanza mtume ni nani? Sifa ya mtume. Mtume ni mtu ambaye ametoka kwenye darasa la wanafunzi wa Yesu, ametoka kujifunza mambo ya Yesu, alafu sasa baada ya kujifunza anayaweka katika vitendo. Ndio anaitwa mtume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukisikia mtu anaitwa mtume, mtu mwingine anaitwa mtume, ina maana yake ni ametoka kuwa mwanafunzi wa Yesu, ametoka kujifunza habari za Yesu, na ametoka kumwangalia Yesu, na bado baada ya kutoka kumwangalia Yesu, sasa yeye ndio anafanya. Mchungaji wa kanisa la Adventista wa Sabato Askofu Enoch Sando kutoka conference ile ya NGBF aliwahi kusema ya kwamba kiongozi mzuri ni yule ambaye anafundisha watu, alafu baada ya kuwafundisha watu anafanya nao. Tendo la kwanza anawafundisha, tendo la pili anafanya nao pamoja, tendo la tatu anafanya wao wakiwa wanamwangalia, alafu tendo la nne anawaacha wanafanya yeye akiwa anawaangalia, alafu tendo la mwisho anaondoka, anawaacha wanafanya peke yao. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kiongozi aliye mwema ni Yesu Kristo. Yaani baada ya yeye kutukomboa ndio akatuachia kazi ambayo yeye angeifanya, lakini sisi tunafanya mbadala wake. Kwa hiyo unapoona mtu anajiita mtume, wala hili neno lisikushtue sana. Ni neno la kawaida kwamba ni mtu aliyetoka kujifunza habari za Yesu alafu akaanza kuzifanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, we ni mtume kwa sababu umetumwa. Haleluya. Hey, we ni mtume, usitafute mtume mwingine, we mwenyewe ni mtume.